Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejindani lakini pia na nje ya Tanzania. Nadhani usajili wa ligi ya Vodacom Tanzania unakuendelea na timu mbalimbali zikizidi kuboresha vikosi vyao, zikiwemo zile timu ambazo zitakwenda kushiriki Klabu Bingwa Afrika na timu zile ambazo zitashiriki kombe la shirikisho, lakini pia na zile nyingine ambazo zitabaki katika kucheza ligi ya Vodacom Tanzania mwanzoni mwa ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu mpya wa 2021/2022. Naweza nikasema kwamba klabu ya Young African hadi hivi sasa kupitia dirisha kubwa la usajili limesajili, timu ya Yanga imesajili wachezaji 11 wakiwemo wazawa ambao walikuwa wanatumikia klabu mbalimbali, lakini pia na wachezaji wengine wa kimataifa. So wachezaji wapya 11 ndani ya Yanga na kwenda kukutajia, lakini pia na wachezaji wengine ambao wamekuwepo katika misimu ambayo imepita. Moja kwa moja, dhumuni la kukuandalia video hii ni kukutangazia moja kwa moja wachezaji watakaokuwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club katika msimu mpya wa 2021/2022. Ni jumla ya wachezaji 28 wakiwemo wa kimataifa, lakini pia na wachezaji wa ndani. Lakini pia nikukumbushe kwamba siku ya jana hivi TFF waliweza kukubaliana kwamba orodha ya wachezaji wa kigeni wafikie 12. Mwanzo walikuwa ni 10, wakaongezea, so watafikia wachezaji 12 ndio wachezaji wa kigeni ambao wataruhusiwa kusajiliwa katika ligi ya Vodacom Tanzania. Lakini pia wachezaji ambao watacheza katika mechi moja ni wachezaji wasiozidi wachezaji 8. Nadhani kwa timu hizi za Tanzania ambazo zinajipanga kufanya vizuri kimataifa zitafanya usajili wakati tukielekea kumaliza dirisha kubwa hili la usajili na kwenda kuanza msimu mpya wa 2021/2022. Upande wa Yanga Sports Club naweza nikasema kwamba kwa asilimia 98 wamemaliza usajili. Usajili ni kama wamemaliza. So hata kama wakisajili wachezaji wengine sio zaidi ya wachezaji wawili. Hapo nadhani itakuwa ni katika kukamilisha idadi ya wachezaji 12 wa kimataifa ambao wanaruhusiwa kusajiliwa ni katika ligi ya Vodacom Tanzania. Tutaanza na upande wa magolikipa. Nitakutajia wachezaji wote 28 wanaopatikana katika kikosi kizima, waliokuwepo, waliosajiliwa. Ya nadhani utaweza kuwafahamu, lakini nikianza na nafasi ya magolikipa, tunaanza na golikipa namba 1. Golikipa namba 1 ni atakuwa ni Diarra Djigui. Nadhani huyu tumeweza kukupa takwimu zake na sifa zake na uwezo wake mkubwa ambao ameuonyesha, kitu ambacho kiliwavutia Yanga Sports Club hadi kumsajili na kumpa kandarasi ya miaka miwili ambapo atasaidia katika mitaa ya Jangwani hadi mwaka 2023. Diarra Djigui amekuwa ni raia wa nchini Mali na ametumikia timu mbalimbali, lakini kitu kikubwa ambacho kimefanya Yanga Sports Club wanavutiwa naye ni yale aliyoyafanya akiwa na kikosi cha under 20 ambavyo aliweza kufanya makubwa, ndipo Yanga Sports Club wakaamua wamsajili kama goalkeeper namba 1. Huku pia upande wa goalkeeper namba 2 nadhani hapa wameamua wamfanye goalkeeper namba 2 kumpa uzoefu mkubwa sana, ni kwa ajili ya kwenda kujiandaa na michuano ya kimataifa. Huyu anaitwa Ramadhan Kabwili, amekuwepo Yanga kwa muda mrefu na bado ataendelea kuwepo. Yeye ndo atakuwa mlinda mlango namba 2 ndani ya Yanga. Lakini pia upande wa namba 3 anaitwa Eric Johora. Eric Johora huyu alikuwa ni mlinda mlango, ni mzawa, ni Mtanzania, lakini alikuwa akitumikia timu moja inayopatikana nchini Burundi. Ya takwimu zake na uwezo wake tuliweza kujuza kwamba Eric Johora alikuwa anatumikia ligi ya nchini Burundi. Lakini pia tukiachana na upande wa magolikipa, tunakuja upande wa walinzi, yani defenders. Upande wa walinzi tunaanza na beki namba 2. Beki namba 2 ni Djuma Shaban. Djuma Shaban uwezo wake umekuwa ni mkubwa sana, tumemshuhudia katika ligi ya mabingwa Afrika akiwa na timu yake ya AS Vita. Uwezo wake ndio umefanya Yanga Sports Club wanavutiwa naye hadi kumsajili, kumtoa DRC Congo na kumleta katika ligi ya Vodacom Tanzania. So huyo atakuwa ni beki namba 2. Beki mwingine ni Kibwana Shomari. Kibwana Shomari yeye ni mzawa na amekuwepo Yanga hata katika msimu tuliomaliza, na naye naweza nikasema ni ingizo jipya, lakini sio katika dirisha hili kubwa la usajili, na uwezo wake umekuwa ni mkubwa kwa sababu alikuwa anapatikana katika kikosi cha kwanza cha Yanga. So Djuma Shaban na Kibwana Shomari wanakwenda kupambania namba, atakayeonyesha uwezo mkubwa ndiye atakayeweza kuingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Tunakuja upande wa namba 3. Namba 3 kuna David Bryson. Huyu ni ingizo jipya akitokea KMC.
Uwezo wake mkubwa ndani ya KMC katika msimu tuliomaliza umefanya Yanga Sports Club wanamsajili ili aweze kuwasaidia kimataifa, lakini pia na katika michuano mingine katika msimu mpya tunaokwenda kuanza nao. Lakini pia upande mwingine naweza nikasema kuna Adeyum Saleh, yeye naye ni beki namba 3, anapatikana katika kikosi cha kwanza cha Yanga, amekuwepo ndani ya Yanga hata kabla ya usajili huu, lakini yeye na David Bryson wanaenda kupambania namba na atakayeweza kuonyesha kiwango kikubwa basi ndo atakuwa katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Lakini sambamba na hapo naweza nikasema kuna Yasin Mustafa, naye ni beki wa kushoto. So David Bryson, Adeyum Saleh, Yasin Mustafa, wote hawa wanakwenda kupambania namba, ni nani anakwenda kucheza katika kikosi cha kwanza cha Yanga kama beki namba 3. Tunakuja mabeki wakati hapa kuna Abdara Shahib Ninja, anaweza akacheza kama namba 4, anaweza akacheza kama namba 5. So naye amepatikana, kuna muda alikuwa anacheza kama namba kuna muda alikuwa anacheza katika kikosi cha kwanza cha Yanga, kuna muda alikuwa anaanzia benchi, ni kwa sababu ya injury za hapa na pale, lakini pia na rotation ya aina ya makocha ambao Yanga Sports Club wamewabadilisha katika msimu wa 2021. So Shahib Ninja naye anaweza akacheza kama namba 4 au namba 5. Lakini pia sambamba na hapo kuna Dickson Job ambaye amesajiliwa ndani ya Yanga Sports Club kupitia dirisha dogo la usajili katika msimu wa 2020 2021. So naye kuna muda amecheza katika kikosi cha kwanza, lakini pia kuna muda ambapo ametokea katika bench. So Shaib Ninja, Dickson Job watapambania namba ni nani anacheza kama beki wa kati. Huku pia sambamba na hapo tukiachana ya Shaib Ninja na Dickson Job, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, naye amekuwa na mchango mkubwa katika msimu ambao tumeumaliza. So naye anakwenda kupambana na mabeki hawa wakati ili aone je atapata namba katika kikosi cha kwanza au la. Lakini pia tukiangalia upande wa beki mwingine wakati anaitwa Yannick Bangala, Huyu alikuwa akitumikia timu mbalimbali ambazo zikiwemo timu za DRC Congo, lakini pia na timu nyingine za uko nchini Morocco. So anakuja kujiunga na Yanga Sports Club, naye naweza nikasema ni ingizo jipya ambaye amesaini kandarasi ya miaka 2, naye anakuja kuleta challenge katika kama beki wakati hapa anaenda kuchuana na Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, huku pia na Shaib Ninja. Lakini pia tukija upande wa midfielders, yani nikimaanisha wale viungo, hapa kutakuwa kuna viungo washambuliaji, kuna viungo wakabaji, kuna viungo wachezeshaji. Ni orodha kubwa, lakini nitakusomea wa kwanza hadi wa mwisho, aliyesajiliwa na aliyekuwepo wote utaweza kujua. Tunaanza na Khalid Aucho ambaye anaweza akacheza kama kiungo mkabaji, asilimia kubwa yeye huwa anacheza kama kiungo mkabaji, yani kiungo namba 6. Khalid Aucho naye ni ingizo jipya, amejiunga ndani ya Yanga Sports Club, naye amesajiliwa kupitia dirisha hili kubwa la usajili. Huku pia tukiangalia bado pia kuna Mukoko Tonombe, naye anaweza akacheza kama kiungo mkabaji, yani kiungo namba 6, lakini pia kuna muda anacheza kama namba 8, yani kiungo mshambuliaji. So Mukoko Tonombe na Khalid Aucho wanaweza kawania namba, lakini pia kulingana na rotation ya kikosi unaweza ukakuta Khalid Aucho na Mukoko Tonombe wote wanacheza katika kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club. Inafuatana na mfumo wa kocha Nasreddine Nabi atatumia mfumo gani. Huku pia sambamba na hapo naweza nikasema na Deus Kaseke naye ni kiungo, kuna muda anacheza kama kiungo mshambuliaji, kuna muda anaweza akacheza kama kiungo ambaye anakuwa kiungo mkabaji akirudi kusaidia katika safu ya ulinzi. So nadhani katikati viungo watakuwa ni wengi, inafuatana na mfumo ambao atautumia Nasreddine Nabi. Huku pia sambamba na hapo kuna Faisal Salum ambaye kwa sasa kocha Nasreddine anapenda sana kumtumia kama kiungo namba 8 ambaye anakuwa katika zone ya 18 katika lango la wapinzani. Uwezo wake ni mkubwa, ameonyesha uwezo mkubwa. Nadhani mashabiki wa Yanga tukimzungumzia Faisal Salum Toto wanasema ni mchezaji ambao anampenda na anazidi kuonyesha uwezo mkubwa. So naye anaweza akachuana na wengine kwa sababu hapa tukiangalia idadi ya wachezaji wa kigeni imeongezeka na bado pia na Yanga usajili waliofanya ni mkubwa, so anaweza akakosa namba kama hataongeza juhudi na jitihada kama msimu ambao umepita. Ameonyesha uwezo, so inabidi aonyeshe uwezo mkubwa zaidi ili aendelee kusalia katika kikosi cha kwanza cha Young Africa. Lakini pia tukirudi tena tunakuja kwa Zawadi Mauya, huyu anacheza kama kiungo mkabaji, so naye anaenda kupambana na akina Khalid Aucho lakini pia na Mukoko Tonombe. Zawadi Mauya amekuwepo Yanga hata katika msimu uliomalizika, kwa hiyo naye atapatikana katika kikosi cha Yanga. So hapa kilichobaki ni Nasreddine kupanga ni nani anaanza au ni nani anaanzia benchi. Huku pia kuna Saido Ntibazonkiza, yeye anacheza kama kiungo namba 8 au kiungo namba 10. Yeye sana sana anacheza kama kiungo mshambuliaji au kiungo mchezeshaji. So changamoto itakuwa ni kubwa kati ya Faisal Salum lakini pia na Saido Ntibazonkiza nani aanze? Naye amekuwepo na alisajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili kwa msimu ambao tumetoka kumaliza. Huku pia sambamba na hapo kuna Farid Musa, naye anacheza kama kiungo, japo kuna muda anachezeshwa kama winga. Hapani mawinga lakini pia na viungo. So naweza nikasema uwezo wa Farid Musa akiongeza juhudi na jitihada atapatikana katika kikosi cha kwanza cha Young African. Sambamba na hapo kuna Balama Mapinduzi. Balama Mapinduzi injury zimefanya msimu mzima uliopita aweze kuwa nje ya kikosi cha Yanga. So naye uwezo wake mkubwa unaweza kumfanya aendelee kubakia Yanga au aendelee kusugua benchi. Pia tunaangalia kuna ingizo jipya, huyu anaitwa Jesus Moloko. Huyu ni mchezaji ambaye alikuwa akitumikia klabu ya DRC Congo, yani AS Vita. So naye umekuwa ni usajili mpya na huyu anakuja kuwa winga wa Yanga Sports Club ambaye ni mrithi wa Tuisila Kisinda mara baada ya Tuisila Kisinda kutimkia timu ya huko nchini Morocco. Naweza nikasema usajili wa Jesus Moloko umekuwa ni mkubwa sana, ni kwa sababu anakwenda kurithi namba ya mtu ambaye amefanya makubwa ndani ya Yanga. Kwa pia sambamba na hapo kuna Ditram Adam Nchimbi. Ditram Nchimbi naye uwezo wake nadhani tumeufahamu, so ni juhudi zake zitamfanya aendelee kubakia katika Yanga, lakini pia aendelee kupata namba katika kikosi cha kwanza. Pia na hapo kuna Dickson Ambundo. Uwezo wa Ambundo ni mkubwa, ndio umefanya Yanga Sports Club kupitia dirisha hili kubwa la usajili wanamsajili akitokea katika klabu ya Dodoma Jiji ambayo inashiriki ligi kuu ya Tanzania. So Dickson Ambundo nadhani atakuwa na msaada, lakini pia uwezo wake mkubwa atakaouonyesha ndio utafanya aendelee kucheza katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Pia tukija upande wa mastriker, hawa ndio washambuliaji ambao tunawategemea waweze kupachika mabao mengi kuiwezesha Yanga kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, lakini pia na katika ligi za ndani. Namba 1 ni Fiston Mayele ambaye naye ni ingizo jipya akitokea klabu ya AS Vita ya DRC Congo, lakini pia sitaki kumuelezea zaidi, nadhani anafahamika, lakini pia umekuwa ni usajili ambao tunasubiri tuone kile atakachokifanya akiwa ndani ya kikosi cha Yanga. Pia mshambuliaji mwingine au striker mwingine ni Richard Ebeneza Makambo ambaye ameweza kuvunja mkataba na Horoya AC ya nchini Guinea na kurudi tena Jangwani, kwa sababu hata msimu uliopita alijiunga na huko Horoya AC mara baada ya kutoka Yanga. So kurejea kwa Richard Makambo kutatupa picha ni mara baada ya ligi ya Vodacom Tanzania na michuano ya kimataifa kuanza, tutaona je, amerudi kwa uwezo aliondoka nao Yanga au amekuja akiwa tofauti zaidi, sio Makambo ambao watu wamemzoea. Lakini pia tunarudi kwa upande wa Yacouba Songne. Yacouba Songne naye ni striker ambaye ameonyesha uwezo mkubwa katika ligi ya Vodacom Tanzania, ni msimu ambao tumeumaliza, so nategemea kuona anafanya makubwa au ataendelea pale ambapo alishia. Amekuwepo Yanga katika msimu uliopita, so nadhani na katika msimu huu akiongeza juhudi zaidi atapatikana katika kikosi cha kwanza cha Young African. Na mwisho tunamalizia na Yusuf Athman, naye ni ingizo jipya, uwezo wake ndio utafanya anaingia katika kikosi cha kwanza chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi. Je, wachezaji hao wote 28 ambao nimekutajia, na hapa naweza nikasema ni kama Yanga Sports Club wamemaliza usajili, hata wakiongezea wachezaji basi hawatozidi wachezaji wawili. Unahisi katika kikosi hiki cha wachezaji 28 wakiwemo wachezaji 11 ambao wamesajiliwa kupitia dirisha hili kubwa la usajili, unahisi Yanga Sports Club katika msimu wa 2021 2022 watafanya mambo gani? Yote kwa yote unaweza kashia kwenye upande wa comment, I mean comment section. Usiache kusubscribe kama ndo kwa mara ya kwanza umetembelea YouTube channel yetu, na hii ndo Bongo One Media. Bye bye.